بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia maudhui muhimu sana inayofungamana na maisha ya kifamilia, alhayatu al-usariya, almashakilu walhulul, matatizo yanayotokea katika familia na namna ya kutatua. Tumetaja asbab saba, na leo biidhnillahi ta'ala tutaizungumzia asababu thamin, sababu ya nane miongoni mwa sababu ambazo zapelekea kuleta matatizo katika familia, dhaifu shakhsiyati ar-rajul, ni udhaifu unaopatikana kwa baadhi ya wanaume katika shakhsia yao. Bimaana mwanamume atakikana katika familia asimame kama mwanamume, kwa lile jukumu lake la kusimama kama mwanamume akawa na udhaifu nalo. قال الله عز وجل في كتابه العظيم: الرجال قوامون على النساء. Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jukumu amempa mwanamume kuwa wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, wao ndio wanaosimamia familia zao. قال ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله عز وجل قوامون. ابن عباس رضي الله عنهما akieleza kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qawwamuna, ay umaraun alayhinna, wanaume ni maamiri, ni viongozi juu ya wanawake. وذكر ابن كثير رحمه الله أي الرجل قيم على المرأة هو رئيسها، mwanamume ndiye msimamizi wa mwanamke, yeye ndiye kiongozi wake, wakabiruha, na ndiye mkubwa wake, hata akiwa katika umri ni mdogo wake. Walhakimu alaiha, na ndiye hakimu juu yake, anayemhukumu mke wake. Wa muaddibuha idha wajjat, na yeye ndiye anayemwadabisha mke wake ikiwa atapinda, atamnyoosha mke wake ikiwa atapinda. Lidha kana sifatu alqiwamati min haqqi ar-rajul, sababu hiyo ikawa sifa ya usimamizi ni haki ya mwanamume katika nyumba. Lima yahmiluhu min khasa'is quwwatin wa tahammulin wa ittizan taliqu bikawnihi amiran wa hakiman 'alayha. Na hii ni kwa sababu mwanamume amebeba sifa ambazo zamhusu yeye kama mwanamume. Mwanamume ana nguvu, aweza kustahimili mambo, kupima mambo, kwa yalingana na kule yeye kuwa kiongozi.
Na hakimu juu ya nani? Juu ya mke wake. Allah amempa sifa hizi kama mwanamume. Falamma tara az-zawja yatakhalla an hadhihi as-sifati بسبب ضعف فيه أو لتهاونه عن تحمل مسؤوليات بيته وأسرته تظهر آثار سيئة ليست في صالح الأسرة واستقرارها. Lakini ukimuona mume amewacha hizi sifa ambazo Allah amempa kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao au kuzembea kutokamana na kubeba masuhulia yake ndani ya nyumba yake na familia yake, hapa kutadhihiri athari mbaya ambazo haziendi na maslaha ya familia na utulivu wake. Hawa sasa naanza kufungua zaidi, ni wale ambao mitaani wajulikana kama HB. HB si biskuti. He wallah bibi, he wallah bibi, nenda huku, he wallah bibi, mimi nenda harusini, he wallah bibi, mtavaa hivi, he wallah. Yani yuko hivyo, hawezi kumwambia yule mke wake kuwa hapa umekosea, sawa ni hivi, hapa si sawa unaofanya ni hivi. Nataka kwenda huko, naona kila saa watoka, sioni kama kuna dharura katika hili, bakia ndani ya nyumba. Lakini yeye hana, wasema wenyewe, hana sei ndani ya nyumba, apelekwa kulia, apelekwa kushoto, mara tu badala ya kikoi avalishwa leso. Ndio enda hivyo. Haya mambo yafanyika mpaka mtu akitaka kufanya biashara nje, wamsikia kwambia subiri basi nikashauri shauri alafu nitakuja. Ndashauri nani? Hakwambie. Kumbe hawezi kufanya jambo lolote mpaka arudi katika wizara tudakhilia, wizara ya mambo ya ndani. Ikipitishwa huko basi ndio yeye ataweza, isipopitishwa hawezi. Amekuja kijana pengine kumposa binti yake, hawezi kusema ndio au la. Ngojea bwana, wenyewe wajua bwana. Tena asema hivi, wenyewe bwana, wenyewe si wewe ndio mwenyewe msimamizi, wewe ndio wajua kilichokuwa na maslaha na familia yako. Sasa haya mapungufu mengi haya hutokea. Nafikiri juzi mmeona, pamoja na kwa wale si Waislamu, kuna clip ilikuwa yaenezwa ya habari hivi, jamaa tandikwa huyo na mke wake, asantoka tena yuojiwa bwana, na leo mwanzo leo nimetwangwa, leo nimempingwa sana, asema hivyo. Watu wakirudi nyumbani, angalia, akirudi nyumbani yule mama jeuri, si ati atajificha, asema leo nimempiga. Kwa nini umempiga mama? Kwa sababu yeye ni mlevi tu. Umeona? Umeona vile ilivyokuja? Ukiwa mlevi kwa mfano, wewe utasimamia lipi katika mambo yako? Hakuna kitu utakifanya. Wewe mlevi, kazi yako uelewa, majukumu yako ya nyumbani usimamie. Mwisho waona bwana nani apigwa na mke kweli kweli, tena yuwapigwa kweli kweli na yukubali, yani hawezi kufanya chochote. Sababu wewe ukishakuwa mlevi uweza kuinua mkono wako ufanye chochote. Kwa watandikwa kila siku. Sasa ukija katika upande wa ndugu zetu sasa, hili jambo lipo wakati mwingine yule mwanamke aweza kuwa na mdomo mrefu, yani bimaana yule mume akipinga jambo pale atatolewa maneno mpaka basi bwana wacha hivyo hivyo. Hapo ndio anapoanza kuwa nini? Kuwa dhaifu. Yuwaona jambo kuwa hili ni la makosa, lakini aanza hofu kama hiyo kwa takuja maneno, takuja maneno, yaenda mwisho yageuka ile mizani. Wahia saytaratu zawja ala almanzil. Sasa wamuona mke ndiyo anayetawala nyumba.
Najua kuna baadhi ya wanawake maneno yao yakizungumzwa waona sasa tuingilia, ndivyo ilivyo. Si mwajua mimi hata sijali, wewe sema mpaka uchoke, lakini nitakwambia hivi, nyumba ikigeuka akiwa mwanamke ndiyo mtawala, kutakuwa na balaa ndani ya ile nyumba. Sababu si kazi yako wewe, wewe ni gate crusher, waingia mahali ambapo si pako. Ndio hapa Sheikh anasema nini? Fahadhani amrani mutalazimani, ni mambo mawili haya yamelazimiana. Akiwa dhaifu tu yule mwanamume juu ya nyumba yake katika kuipeleka kisawasawa, kinachofuata ni kuwa mwanamke ndiyo atakuwa mtawala wa nyumba. Fama adhina lizawjati biqalbi almawazin واتخاذ دور القيادة في البيت وتماديها في التسلط على الزوج وتبنيها لصفة القوامة إلا لوجود ضعف في الزوج. Ule udhaifu wa yule mwanamume ndio umepelekea kugeuza zile mizani. Kwa hakuwa huyu mke ni mwenye kugeuza zile mizani, ikawa amechukua yeye hatamu za kuiongoza ile nyumba na kuipeleka na kuendelea katika kuwa msaliti juu ya mume wake, ikawa amechukua yeye ile sifa ya usimamizi pale ndani ya nyumba, isipokuwa kwa sababu ya udhaifu uliopatikana kwa mwanamume. Ule udhaifu ukipatikana, basi babangu, mtihani, mtihani kweli kweli. Nitakupa mfano, wacha mmalizie hii sentence hapa. Sema wasamahihi laha bilqiyam bihadha ad-dawri niyabatan anhu, ni kama yule mume amemruhusu yule mwanamke kusimamia hili jambo kwa niaba yake. Watakhalihi amma ja'ala Allahu fi haqqi min sifatin wa khasa'is, akawacha yale ambayo Allah amempa katika sifa za kuwa na nguvu na kusimamia zile sifa ambazo Allah amemhusu nazo akaziwacha. Mfano nitawapa, kazi ya kutafuta riziki huwa ni kazi ya nani? Ya mwanamume, sio? Katika nyumba, bimaana sheria imemlazimisha yeye ndio asimamie familia yake. Na katika hii aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, Allah sema nini? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Kuna nafaka pale min amwalihim. Hapa hapa sasa kwenye infaq. Sasa utapata baadhi ya wanaume, kwa mfano, ni mvivu yeye, pengine hafanyi kazi. Mke maskini ndio anayeteseka, pengine arauka asubuhi apike viazi vya karai, kama ni mahamri, kama nini, vitu vya nyumbani vinapika, fanya biashara. Yeye mwanzo akiamka, vipi vipi, ataka nini? Atakayekiwe mahamri na viazi na mkewe. Kisha ghadaa mke ndio ende sokoni akanunue vitu amletee. Kwa hapa huyu tayari amefanya nini? Amewacha lile jukumu lake. Atakuwa na maneno gani ya kusema ndani ya ile nyumba? Hawezi kusimamisha mdomo wake kuzungumza chochote ambacho yakiona ni cha makosa ndani ya ile nyumba, kwa sababu ile hali anayoiona. Au upande mwingine, kuna jambo ambalo nishawahi kulitanabahisha hapa nilipokuwa nazungumzia haya matatizo. Maadamu wewe ni jukumu lako kusimamia familia yako katika upande wa mahitajio yake, hiyo si kazi ya mwanamke, ni kuwa uchore mstari. Kuna majukumu ambayo ni ya mwanamke na kuna majukumu ambayo ni ya mwanamume. Ukiwacha majukumu yako wewe kama mwanamume, ndio hii balaa hutokea. Sasa usiingie ndani ya nyumba wewe mwanamume, kwa mfano ukoona pazia zimebadilishwa, mbona mmetia pazia rangi hii? Ya kuhusu nini wewe? Wewe bora ulale tu salama ustirika. Antia pazia za rangi nyekundu, antia pazia nyeupe, hiyo si kazi yako.
Hii haya majukumu yake yeye ya nyumbani. Muona godoro limetandikwa sijui bedsheet rangi hii. Una kazi wewe. Sasa haya mambo ukiingilia haya utakuja kuleta tabu. Siawache tu ya pale nyumbani. Na wewe kule utokako unakokwenda kutoa jasho, kupata tabu, kutafuta riziki, ukirudi mkewe asikuulize leo umpata pesa ngapi, hiyo haimuhusu yeye. Kinachomhusu yeye ni afanye nini? Apata kinachomtosheleza, alhamdulillah. Ikiwa pia yule mume ampata dhiki katika riziki yake, basi amuombe Allah afanye wepesi. Sasa kuna baadhi ya watu hulelewa siku hizi na maisha haya ya kisasa kuwa your wife is your partner. Sikia, ni kweli your partner. Kwa hivyo hakuna secret between you two. Hakuna siri. Kwa hivyo yuaja pale yofungua paruanja. Wewe unapata pesa ngapi? Mimi mshahara wangu mke wangu ni huu. Utapangiwa wewe mpaka ukome. Na ukibakia utanunuliwa pazia. Na ukibakia utanunuliwa sahani. Na ukibakia utanunuliwa vikombe. Wewe uona jiko la jaa tu. Mamako mwenyewe huwezi kumnyoshia mkono aliyekuzaa. Ukitaka kutoa pia wapangiwe. Sisi bado wahitaji, wewe enda kupeleka huko. Kuna mmoja yofuatwa na jamaa na matatizo yao. Sema kuna bwana mmoja amemjilia, amwambia bwana, mimi niko na familia yangu, yani dada zake, mamake, wana tabu sana, hawana uwezo, na mimi Allah amenipa uwezo, lakini wallahi siwezi kuwasaidia. Kwa nini? Siwezi tu, kila ningetaka kuwasaidia bwana, kelele ndani ya nyumba. Yule bwana anamwambia pengine labda mkeo ajua wewe washika pesa ngapi kwa mwezi, wafanya. Asema kweli. Basi utabaki hivyo hivyo, huwezi kusaidia mtu yoyote katika jamaa zako. Sababu si wanawake wote ambao wana roho nzuri, wengine wana roho nyingine tofauti kabisa. Kwa akitoa tu katika ile budget ikaonekana mbona leo zinkuja 15, anzoea zaja 30 ama zaja 20. Mbona leo zinkuja 15? Hizi tano zinkwenda wapi hizi? Utatoa hesabu. Ama sivyo ndani ya nyumba utaletewa kelele wewe mpaka ukome. Kwa hivyo sasa msimamizi ni nani hapo? Msimamizi atakuwa nani hapo? Ni yule mke, si mume. Lakini mbona leo zinkuja 10? Mama, kuna kitu kinkupungukia? Naomba fanya kazi yako, usiingilie haya mambo. Kwani wewe wapokea ngapi? Esh khussish. Esh khussish. Wewe kuhusu nini wewe? Kutaka kujua mume wako apata nini, apata ngapi, apata nini? Haya mambo yaleta matatizo katika majumba, mpende msipende, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kama wewe mwanamke wasikia maneno yangu utakasirika, pasuka nikuone. Kisha ni jamaa, oh, basi kuna mmoja alipasuka kule. Kuna chochote shekhi. Hamutaki kukubali kuwa hivi ndivyo yatakikana iwe katika maisha ya Muislamu. Kwa kama vile watakana umtekelezee yeye haki yake vilivyo, lakini usimame pia ndani ya nyumba kama mwanamume. Na kusimama kama mwanamume haimaanishi kumtukana mkewe bana. Hayo tushazungumza huko nyuma. Lakini majukumu yako uyasimamie kisawa sawa. Kwa kufanya jambo fulani, haswa katika kwa mfano maharusi, utapata kuna munkarat. Yani mwanamume yuko ndani ya nyumba hawezi kusema kuwa siruhusu hapa ndani ya nyumba yangu kupigwa manyimbo, madebe, nyumba kelele. Wewe washangaa mtu mashallah maswali naye safu awal msikitini mko pamoja, pengine katika mambo ya da'wa yuko na nyinyi, lakini ikija harusi tu ndani ya nyumba wakuta mambo ya balaa balaa. Hawezi kusimama kusema hili lisifanywe, hili ni la makosa, hawezi. Sasa hapa kuna matatizo. Na akijaribu tu kusema basi atasema kule kwa nyuma, alafu akiambiwa nana, Nana, aitwa Nana huyo, akasikia habari kuwa mumewe anasema yuko wapi, anasema nini, kunani? Kisha mbele za watu wachafuliwe, watu wamejaa ndani ya nyumba, sikia tukano kweli kweli, basi labaki, basi bwana yaishe Nana, yaishe Nana. Ndio inavyokwenda hivyo. Kwa usikubali kuacha majukumu yako kama mwanamume, utaharibu nyumba yako. Falmar'atu allati ta'khudhu dawra zawjiha wa tuhawilu an tastarjila, mwanamke ambaye achukua nafasi ya mume wake kisha iwajaribu kujifanya mwanamume, tastarjil, watamuru watanha, yeye ndiye anayeamrisha na kukataza ndani ya nyumba. Haluha fil haqiqati, hali yake mwanamke huyu mfano wake shekhe asema kahali samakati allati tuhawilu an tatira fi sama, ni kama samaki ataka kuruka juu. Samaki aliruka kutoka lini? Na wako samaki wa kuruka, unajua wako samaki wana kama mbao hivyoruka, akiwa yuvamiwa kwa chini yuatoka kwenye maji hivi kisha yaruka, si sana lakini yaruka. Sasa akiruka juu wale ndege ndo wamla vizuri, ilikuwa riski ya Allah ikiwa wale ndege kwa chini waliwa, akiruka juu hivi yule ndege wampokea. Hauwezi, si kazi yako kuruka, wewe kazi yako kuogelea. Ni kama gari au tuseme kwa mfano meli wataka kuipeleka nchi kavu, ama gari wataka kulipeleka baharini, si mahali pake. Kila kitu kimetengenezewa mahali pake. Falbaunu wasi'un baina dawriha alladhi khuliqat lahu wa dawri as-saytarati wat-tasallut allati tatataffalu alayhi. Tofauti ni mbali sana baina ya ile kazi yake ambayo Allah amemuumbia kuifanya na ile kazi ambayo ataka kuitawala kwa kujiingiza mahali ambapo hapamuhusu. Hajiingiza mahali hapamuhusu. Kuna baadhi ya majumba bwana, hivi ndivyo inavyokwenda bwana, mpaka saa nyingine waudhika shekhe. Anazungumza mtu, wajua wewe vipi wewe? Mimi kuna mmoja kitambo hivi nakumbuka azungumza tena mbele za watu bwana, tumekaa watu wengi, wanaume wamekaa pale, ati wajajua sisi wale he wallah bibi kebondoka hapa wewe. Wewe vipi wewe? Tena mbele za watu bwana, huna haya wewe wasema maneno kama hayo? Yani sasa ndio vipi? Na hii haimaanishi ukifika huko nyumbani ujifanye simba upiga watu. Ushazungumza, usijifanye. Unajua kuna baadhi ya watu wakishasikia hivyo, ona awaambia watu watandike wake. Tujasema hivyo sisi. Waashiruhunna bil ma'ruf. Lakini sisi tuzungumzia wale ambao majukumu yao wayawacha. Hao ndio tuwakusudia. Wewe una majukumu bwana kama mwanamume, lazima uyasimamie. Mwanamke kazi yake yajulikana, kazi yake mwanamke ndani ya nyumba ni nini? Wachana hizi fikra za makafiri hizi, ati yeye yuko equal na wewe, wewe wafanya mchezo wewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake asema walaysa dhakaru kal untha, msijifanye mwataka kujipendekeza kwa algharbu alkafir. Hawi sawa hata siku moja mwanamume na mwanamke, hawawi sawa. Ati wako sawa katika majukumu? La. Katika mambo mengine yaliyobakia wako sawa, lakini katika familia mko sawa. Sasa nani atakuwa kiongozi ndani ya nyumba? Hata siku moja wako sawa. Allah ashasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sasa mtaka kuigeuza bana. Utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, usipofanya hivi nitakufanyia hivi. Wamwona mtu haya. Na sisi hapa tuzungumzia katika yale mambo ambayo ni ya makosa. Ama akitoa ushauri katika jambo la kheri, kwa nini bwana? Neema, alhamdulillah, shukuru mpata mke huyo. Lakini hapa tuzungumzia katika mambo ambayo ni ya makosa, ikawa yeye ndiyo mtawala afanya mambo ya makosa na wewe huna lolote waweza kusema. Walladhi qad yasilu ila darajati al-adhiyati li zawjiha, wengine wafikie katika daraja la kumuudhi yule mume.
Yule mume sasa audhiwa, abaki hana maneno, maskini, ana lake jambo. Sikiliza wewe mwanamke unayefanya hivyo. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, hamuudhi mwanamke yoyote mume wake hapa duniani, na yule mume ni Muislamu, ni mu'min, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain. Una habari mama, kumbe yule bwana ana wake zake katika hurul ain amewekewa kule peponi. Sasa wale wake zake kule wajua wewe unavyofanya, Allah subhanahu wa ta'ala awajuza kwa maneno haya Mtume sallallahu illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah, usimuudhi huyo, Allah akuangamize wewe. Kumbe kuna wanawake waapizwa na hurul ain, na yeye hujiona basi wewe hawa hujiona, kumbe mtu ana hurul ain huko, mwenyewe hujiona kweli kweli, kumbe hamna chochote, kuna hurul ain huko peponi. Wewe muudhi huyo, wale wa kuwapiza wewe usimuudhi huyo, Allah kuangamize. Innama huwa indaki dakhilun, huyo ni mgeni tu hapo kwako, apita tu hapo kwako. Sasa hivi yushiku an yufariqaki ilaina, karibuni atakuacha aje kwetu. Bimaana anapofariki arudi zake kwa watu wake. Fala yumkinu an tanqaliba almawazin, haiwezekani mizani kuzigeuza. Faqad qabalat صفة القوامة في الرجل لتكون مكملة لها. Ona mwanamke, ile sifa ya yule mwanamume kuwa na usimamizi ndiyo yakamilisha katika familia ile sifa ya udhaifu aliyokuwa nao nani? Mwanamke. Wasaidiana katika hilo. Kwa hiyo ana sifa gani? Sifatu dhaifi fil mar'a. Kwa ile sifa Allah aliyompa mwanamume ya kusimamia na kuwa na nguvu na nini, upande wa pili sifa ya udhaifu kwa nani? Kwa mwanamke. Fahadhihi sifatu mizatun fiha wa laysat aiban, hii sifa ya kuwa na udhaifu mwanamke si kitu kibaya, si aibu kwake, ni Allah amejalia hivyo. Na ndio utaona wanawake leo ati wataka kuipinga hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini? Ma raaitu min naqisati aqlin wa din, akawaita naqisat aql wa din, kuwa wana upungufu katika akili na dini. Ukisema upungufu haimaanishi mwenda wazimu, haimaanishi hivyo. Na ndio mwanamke mmoja akasema, mbona tuambiwa sisi tuna upungufu wa akili na dini? Yule bwana mmoja akamwambia, nyi hamna upungufu wa akili wala dini. Waliokuwa na upungufu wa akili na dini ni wale wanawake wa kisahaba walioomba maneno. Nyi hamna akili wala dini. Wale walikuwa na upungufu, si ndio? Nyi hamna kabisa akili wala dini. Ikiwa wewe wapinga maneno haya ya Mtume sallama, kuna akili tena hapo? Na nikamuona bwana mmoja azungumza kwenye clip hivi, asema hii hadithi si kweli. Vipi yani? Jamaa asema nini? Na kuna mmoja katika wale ambao walikuwa wapigania kwa wanawake pia wawe makadhi hapa hapa Kenya, akawa yuizungumza hii hadithi kuwa si ya kweli. Ni kweli wako katika wanawake mmoja mmoja ambao waweza kuwapima kuwa wanaofahamu kuliko wanaume wako, hili latokea, lakini haimaanishi ana upungufu. Bado tu atakuwa na upungufu, kwa sababu ikimjia ada yake ya mwezi lazima awache nini? Aache ibada ya swala, aache ibada ya somo. Huo ndio maana ya upungufu katika dini. Na lau kama angelikuwa na akili kama mwanamume, kungeketika ndani ya nyumba. Ingelikuwa yule mwanamke yuko sawa sawa na mwanamume katika akili yake, vile anavyofikiria na nini, wewe wafikiria ongeza kuishi naye. Kwa Allah akajalia hili jambo si aibu, ni ili wakamilishane baina ya yule mume Allah alivyompa zile khasais na huyu mke ule udhaifu wake wakamilishwa na mume wake. Qala Walaysat aiban wa huwa ma takmunu fihi unuthatuha, yale yaliyoko katika ule uke wake dhaifu. Watulaimu tabi'ataha wa fitrataha, mambo yanayolingana na maumbile yake, fitra yake. Wabihi tuwadidu zawjaha watataalafu ma'ahu watatawadha'u lahu, na kwa ule udhaifu wake basi ndiyo yojipendekeza kwa mume wake, waishi katika mahaba baina yao na iwao mnyenyekevu kwake. Wala yuqsadu bihadha dhammuha au at-tanazzul min maqamiha, wala hapa haikusudiwi kumsimanga yule mwanamke na kumshukisha cheo chake, la, bal huwa jawharatun masunatun wajibun ala zawjiha himayatuha. Mwanamke ni kama jauhara. Jauhara ni kama yale mawe yaliyo na thamani kama dhahabu na almasi. Ni wajib juu ya mwanamume kuihifadhi na kuilinda, wa riayatuha walinfaqu alaiha, aichunge, amsimamie katika nafaka, wa khidmatuha, na amfanyie khidma, wa ghairu dhalika, na mengineo. Sasa ikiwa kuna usawa, hebu chukulia mfano, ngoja niwachoree picha hivi muangalie vizuri. Kwa mfano wewe wasafiri, uko na mke wako na watoto wako na gari yako, wenda njiani katika safari yako gari limepata nini? Pancha. Mfano ukashuka, ukawaambia watoto wako mshukieni kidogo, kaeni pale chini ya mti pale, kuwatandikia vizuri, wakakaa, subirini. Mwanamume akaingia kazini, nyanyua gari, fungua fungua kila kitu, badilisha tairi, fanya kila kitu, weka, alafu haya ingieni tuendeleeni. Umeona hii sura? Wa pili sasa, mama shuka huko, tafuta ile jeki hapo nyuma, si tuko sawa? Shuka huko na vijitoto, ketini kule kule. Haya, aka vijitoto vyao huko. Haya, fungua nini huko, mimi natoa tairi huko nyuma, fungua zile zile bolt zile. Mama we, kata paka toa yote. We vipi we, mbona la kushinda tayari kubeba? Balaa gani? Si kazi yake hizi, ni kazi za wanaume. Mbona wataka kuleta vituko? Kisha afanyishwe huyu yuko sawa na yule wa kwanza. Yani we katika sura ukiangalia wako sawa wawili, nani ameheshimiwa katika hawa wawili? Utakuta yule wa kwanza ambaye amewekwa kama mfano wa mti ulio na maua mazuri, ukazungushiwa fensi, ukawekwa vizuri, watiliwa maji, waangaliwa kitu, kila kitu, mbolea waongezewa nini. Mwanamke ahifadhiwa, aangaliwa namna hii na mwanamume, si kushindana katika majukumu. Hivi ndivyo wanavyofanywa mwanamke. Fanyiwa khidma, hahitaji kitu amletee ndani ya nyumba, kuna jambo fulani, hivi ndivyo anavyokwenda mwanamume asimamie lile jambo. Fazawaju huwa ijtima'un lidhataini ju'ila likulli minhuma dawrun wa makan. Kwa ndoa ni kukusanyika dhati mbili, kila mmoja amewekewa majukumu yake na kazi yake na ana cheo chake kisheria. Fala budda lizawjaini liltizamu bil adwar allati khassa Allahu azza wa jalla kullam minhuma. Kwa ni wajib kwa kila mmoja katika mke na mume kusimamia kazi yake ambayo Allah amemhusisha nayo kila mmoja wao. Wa adamu taaddi ala dawri al-akhar, na asiingilie mmoja kazi ya mwingine, kila mmoja na kazi yake, usiingilie kazi ya mwingine. وإعانة الزوجة لزوجها ومساعدته على القيام بمسؤولياته على الوجه الذي يرضي الله عز وجل. Na mke kumsaidia mume wake katika kusimamia masuhulia yake kwa namna itakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano yule mumewe yule ndani ya nyumba, mimi nitaka kutoka, kwambia mimi leo nataka ubaki, wacha ushindani. Mesha kwambia nitaka kutoka, Ndio yale tulizungumza juma lililopita. Alafu iwe pamoja na usaliti aliyokuwa nao namna hii juu ya mume wake, nyuma yake kuna familia yake afanya nini? Yamsukuma. Sasa siku moja tu akienda akisema, bana, hebu muangalieni mtoto wenu, naona kama kuna ujeuri nini. Watakaje wewe? Kisha akirudi kule nyumbani ambiwa hivyo hivyo, usikubali. Sasa nyinyi mwatengeza mharibu. Ando pale sasa asikia wenzake wenda harusini, familia yao kwambia mimi nda zangu harusini pia. Wapi? Nasafiri bwana, nda zangu Uganda kuna harusi. Mimi sitaki uende. Asema mimi nishapanga zamani bwana na wenzangu. Kwa hiyo mlikuwa mwapanga, huwa haukuweka katika akili yako kuna ruhusa ya mume wako. Kwa sababu ndivyo alivyozoea, ni msaliti. Na kuna bwana yuko na wenzake hivi, mara apigiwa simu, akishika simu, amsikie simu, utafikiri angalia mpira, jamaa nko sabao, kunani, mbona zinzidi, sema akikata simu asikitika maskini. Sasa kusikitika bwana, pole bwana, kuna nini bwana, kuna mtu ankufa ama nini? Bwana we waifu ana nini? Nataka semeki ana nini? Anipigia simu aniaga hivi uko airport enda Dubai. Wallahi alazim ikhwan. Sasa vipi? Si balai. Yani si ati ilikuwa yuwajua jana, Ni saa hii aambiwa yeye yuko nje, ndio yuambiwa hivi mimi niko wapi? Niko airport nataka kupanda ndege. Yeye amekaa hivyo hivyo. Wewe wafikiri ilianza leo tu kwenda Dubai? Wewe una yako wewe mengi hapo nyuma umeyawacha katika majukumu yako yakazalisha haya. Hayakuanza leo. Mpaka kufikia hapa ni kuwa huku nyuma kuna majukumu mengi wewe hukusimama kama mwanamume ndani ya nyumba yakakupelekea huko. Kwa Allah Allah ikhwani, hani katika matatizo. Wewe kama mwanamume lazima usimame kisawasawa katika familia yako. Na kusimama kisawasawa si kuwa jeuri, kelele, lakini majukumu yako uyasimamie kisawasawa. Ikiwa imefikia mahali usimame katika kutoa jicho jekundu, basi mahala pake sawa. Kifika mahala pake sawa. Zile nyenye nyenye zikizidi, jicho mwanzo. Ile jicho kilitoa vizuri kabisa, waona kimya, basi sipige kelele, nda zako tu. Lakini usifanye kama yule bwana. Kuna mmoja asema unajua fanya nini? Atacheka akisikia mwenyewe. Sema siku moja chukua jagi hivi. Jagi kama la kuvunjika. Nishawahi kueleza. Kisha ukipigizwa kelele kelele, toa jicho hivi kisha ulirusha, lakini usimpige yeye, pige huku kando kwenye ukuta, livunjike. Kisha ujifanye. Kutoka siku hiyo utopata tena kelele. Sema huwa na wazimu. Rusha jagi. Maana lile jagi lilivyokuwa limempita. Sema siku nyingine sasa ukitoa jicho tu hivi jamaa atanyamaza. Mzee mmoja atoa hikma hizo, usifanye hivyo. Hata kikombe cha chai pia usitupe. Ya nini? Lakini simama kama mwanamume kisawasawa ndani ya nyumba yako. Simama sawasawa. Na hili pia narudia tena, halimaanishi kuwa ukiingia ndani ya nyumba fanya nini? Uwe msaliti juu ya mke wako. La, ishi naye. Yale maneno tuliyozungumza huko nyuma, tushazungumza mengi huko nyuma, namna ya kuishi na mke wako kwa uzuri, kwa raha. Lakini ikifika mahali kuwa lazima usimame katika msimamo wa kisawasawa, usiyumbe yumbe. Simama sawasawa kama mwanamume ndani ya nyumba, katika furaha na katika huzuni. Katika furaha kama kwa mfano kwenye maharusi, usikubali munkar ufanyike ndani ya nyumba. Na katika huzuni kadhalika, kukitokea kifo pia usimame kisawasawa ili uzuie kusitokee nini munkar ndani ya nyumba yako. Kelele nini fujo, wewe utasimama sawasawa. Wallahu almusta'an.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.